Na mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kuhusiana na hoja ambayo imeweza kuibuka katika bunge la kitaifa, ikibainika ya kwamba zaidi ya wabunge 116 wameweza kutia saini ya Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa ofisini, jambo ambalo wabunge hivi sasa wanaendelea kumsubiri Mheshimiwa Junet Mohamed ama Mheshimiwa Kimani Ichung'wah rasmi kuwasilisha pendekezo hilo ili wabunge waweze kuidhinisha na kufanya maamuzi ambayo huenda yakaweza kumlazimu Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa ofisini, jambo ambalo litaweza kumathiri hasa kwa siasa ambazo anazidi kuzifanya kwa ajili ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Na mtazamaji, amini usiamini, endapo hili litaweza kutokea, basi itaweza kuwa ni pigo kubwa kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, kwani ifikiapo mwaka 2027 hataweza kuwania nafasi yoyote ile katika serikali ya taifa hili la Kenya, na ataweza kulazimika kushiriki katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2032, jambo ambalo huenda Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua akaweza kusahaulika kwa mambo ya kisiasa katika taifa hili la Kenya. Je, itakuwa vyema kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kujiondoa kabla ya wabunge kumwondoa afisini, jinsi ambavyo imeweza kubainika kwamba zaidi ya wabunge 116 wapo tayari kuweka saini kwa Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kuondolewa ofisini? Na mtazamaji, kumbuke kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Kenya hivi sasa wanazidi kupendekeza endapo hilo litaweza kutokea, itakuwa vema pia jambo hilo liweze kutokea kwa Mheshimiwa Rais William Ruto. Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.